The DRCOG Elder Refugee Program and the Aurora Center for Active Adults are in the midst of a 10-year partnership of providing services and activities to refugee elders. The Aurora Center for Active Adults is a City of Aurora recreation center serving adults 50 plus.
Hapa kwa hii centre.
Nilikuya hapa juu ya kufanya exercise juu mwili yangu ilikuwa ishakuwa stick na nikaona mzuri nijaribu kufanya exercise nione kama inaweza nisaidia.
Somebody told me about it, but I didn't pay much, much attention to it. But eventually I figured I would try it, so I came. I was using a cane when I started, and then I haven't used a cane in a while, and the more I come, the better I feel.
Na pia nilikuwa sijui kama hapa kwa vile chakula na nguo na kila kitu bapadi tunaenda zipata, nilikiaka na sijui kama vile vile vyote mimi nasikia kabisa ni mzuri kwangu. Kitu nilileta Colorado, nilikuwa nilikimbia kama mkimbizi na nilifikiaka Uganda, na Uganda ndipo nilitoka kufika hapa. Na nilishukuru gisi Mungu aliniongoza mpaka nikafika mwi Colorado. Hapa ndio nilifikia hapa. Na hapa nikaanza soma masomo na kila kitu kilikuwa kwangu mzuri sana kwa mwanzo.
Yeah.
Vitu vingi.
A lot of things.
Kitu ya kwanza kwanza kwa hospital.
The first thing is the hospital. Yeah. Yes, we are very well treated well as far as medically, but when it comes to translation, there's always a problem. And so I was having trouble with
Stomach.
Yeah, like acid reflux. And then I told the doctor, and then all of a sudden they put me in the car, they called 911, take me to a whole different hospital, and did like a heart check or wakakuangalia roho.
Wakanicheki roho nikashangaa.
They're checking her heart, and so I was so confused. All these things, but they just rushed me into an ambulance and all the way through.
Ilikuwa mambo ya translator tu.
And so I think it was an interpreter who interpreted something.
Afadhali kama interpreter angekuwa iko tu hivi gisi tuko naongea. Pengine ingekuwa mzuri sana niko naongea na niko naonyesha vitu.
Right.
Pengine doctor anaweza elewa. Boss.
Nyumba.
Vya nyumba ndio shida hiyo. Nyumba sipate.
In the last month and a half, I've visited 13 houses for rent, and nobody has taken her. Like, they will talk really well on the phone, and then once they see her walk and they see her mobility issue, and they back out. So in the last month and a half, I've talked to 13 different potential tenants. She's going to stay with a different person that she doesn't necessarily want to stay with, but she has to, because all the other options fell through. And so the requirements to get a house, that you have to have 3 months down payment and all those things. She doesn't have money for that. So she was looking for a room to rent, and that's when she would go to rooms and see, and then they will say no. And then they will see her and they're like, no. Yeah. The number one thing that comes to mind was transportation, because not being able to freely go around the place makes it hard to move around. But if you have transportation, if you have an easy way to move around, it's easy to go and you can do whatever you want by yourself by going different places.
Watu wanashindwa ma question ile yenye wanaulizaka watu, ile namna ya kusema mtu ajifunze kutembeza hauwezi viweza juu akili inakuwa iko chini chini. Sasa na mambo ya kutembea na bisi sasa no, oh. Kama safari tatu uko na tafuta kazi unapata fasi ya kazi. Kama nilipataka kazi lakini sino nilishindwa Colorado. Hii ma question 100 100 kama ya kupata ile makarti ya uraia. Tutazipataka namna gani na maprofesora viko na vishindwa? Hatukusoma kama geography, lakini sasa hii asema mtu anakuwa na question kama 100 tena ya kupata kazi. Haki ya Mungu. Si.
Sijui hata kama naviweza.
That she encourages people to come here and exercise and get your body moving so you can be as active as the rest of the community and stay strong.
Yeah.
Uongeleshe magumu gani unataka present?
Bakubwa mimi nawaelezea juu ya programu ya usafiri, watusaidie tufanye juu tunaweza weza ma practice kama wanatufanyia sasa kujifunza gari bila kuuliza ile ma question, kitu yenye iko pratique na kwa rahisi kujua. Sasa gisi niliingia humu, nilikuwa sia ingia kama vile vichuma ya kufanya exercise, lakini sasa niliingia tu, ule mwalimu alijaribu kunionyesha unafanya hapa hivi, unafanya hivi. Sasa ninaweza ingia kule mimi peke mimi nafanya ile exercise, na njoo vile tunaweza weza hata kutetemeka.
Kwanza mkono wangu natembeza yenye nangali
Sina itaki kitu yenye mimi naweza weza kule, mimi najua bisi iko tu ngumu.
Yeah, citizenship is another thing. Why can't we get citizenship without going through so much, such a hustle and all the many questions and writing? She said my hand shakes really hard when I try to write, so it doesn't make sense at my age. Different place we want to go or a place we can go. Just give us the citizenship so we can stay here and enjoy the benefits of being in the U.S.
Yeah. Yes.
Nini ingine?
Ya kwanza iko RC. IRC.
IRC.
RC alinisaidia sana kunileta na Elizabeth Pino. Ilikuwa teacher mzuri sana na leo anaendelea kunifundisha kupara conversation, inanisaidia sana kuimprove English kidogo kidogo yenye nilikuwa nasahau kwa masomo.
Elizabeth Pino, very nice teacher.
Yes.
Yeah, so Dr. Cog has been really nice. Want to highlight Dr. Cog. And that every time I come here, because at the house I'm home by myself, and so when I come here, I'm able to meet people and say hello to everybody and stay social, and that makes me really happy. I would like to just thank the things I've highlighted, so the housing and the hospital and stuff, if those could improve, that would be good.
Si vile vyote na ile
And transportation and citizenship documents.
na hivi.
At the house, I don't have a lot of people to talk to, and so it feels boredom. And my body's in pain all the time.
Sababu tu sina mtu akaongea naye, mimi nakuwa mzuri kama mimi nafika tu.
I don't have someone to talk to.
Nikifika tu hapa kwa daktari kwa ndio mimi nakuwa kama niko ndani ya family.
I would also tell the government to please continue to support Dr. Cog, continue to support the ACAA, because they're helping us and improving our lives in ways that we didn't think possible before.
Haiko
This place, if we could add a section where people can find husbands, that would be great. But so if you could tell the governor, please, Tinder for older adults is what we need.
iko vitu mingi.